Unawezeje kuiondoa hiyo miungu? Ni kuanza kuchukua hatua za kuanza kukataa kitu ambacho si halali kinachokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kinachokuja kwako kisicho halali kiko kinyume na Mungu wako. Okay, ili tuende vizuri tuanze na kitabu cha Mwanzo 35. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 2, ambapo Biblia inasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye. Neno pamoja naye ni wale mnaoshirikiana nao, kwamba ni wateule wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, munakaa nao, hao ndio Mungu anataka muwe pamoja nao, msiwe kinyume. Anasema na wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mukabadili nguo zenu. Hilo ni point ya kwanza. Haleluya. Anazungumza kwamba chochote kile kilicho kinyume na Mungu, madamu hakiko na Mungu, kiondoe kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ondoeni miungu migeni iliyoko nyumbani mwenu, na wote wanaokaa nyumbani mwenu waondoe hiyo miungu. Badili na mavazi. Haleluya. Badili na mavazi, ili Mungu aweke Mungu wa kwake yeye mwenyewe ambaye ni Mungu aliye hai, aingie, asikute kitu kichafu, asikute kitu kiko kinyume na wewe, ili upate kuona hiyo miungu inaondoka. Haiwezi kuondoka miungu kama una ushirika na wa miungu. Hauwezi kuitoa miungu kama marafiki zako wana miungu. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema jitenge nao, kaa mbali nao, kwa sababu watakufundisha vitu visivyofaa, watakufundisha mambo yasiyostahili. Kwa nini? Utakwenda pamoja na miungu ya kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya.
Amina.
Kanisa la Mungu, haleluya. Hicho kitu kinaweza kikakusaidia na ukaona Mungu anaingia live moyoni mwako. Ondoeni miungu migeni. Pale chini utakuta miungu mingine ameitaja kidogo ambayo inahusiana na miungu, na ni vitu ambavyo watu hawawezi kuisema miungu mingine, miungu mingine. Miungu hiyo watu wengi wameikatalia, lakini ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, naomba nisomee hapo hapo.
Ondoke tupande kwenda Betheli. Mimi nitafanya Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia sikia ya siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio. Ndio.
Naye wakampa Yakobo miungu
Hebu sikiliza, wakampa Yakobo miungu mingine ni ipi? Endelea.
yote iliyokuwa mikononi mwao,
Iliyokuwa wapi wapendwa? Mikononi mna miungu gani?
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Ilikuwa ni miungu, ehe.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaro iliyoko Shekemu.
Ndio.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikafikishwa.
Basi natosha. Bwana Yesu asifiwe. Umegundua miungu ya kwanza iliyoanzisha miungu mingine, kilichosababisha walikuwa na miungu mikononi mwao. Haleluya.
Amina.
Walikuwa na miungu mingine kwenye nini? Kwenye masikio. Wakaongeza na plani ya kutoboa na sikio na pua. Ilikuwa ni miungu. Sikiliza kanisa, tusipapasane kwa kuzungumza vitu vichache, tuongee kitu cha ukweli. Kanisa haliwezi kutoka kwenye miungu mingine kama halina ushirika na Mungu kiundani. Kanisa haliwezi kutoka kwa Mungu mwingine wakati huku lina Mungu ambaye wanamjua wao hata kwa siri. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nawaambia, ondoeni hiyo miungu mlio nayo mikononi. Mlio nayo wapi? Mpaka moyoni muiondoe, mkabadili nguo, mvae nguo nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikuta mtu amevaa nguo fupi ni miungu, sio kwamba anakutania. Amevaa sio fupi tu, imefika huko, anaongeza na mpasuo. Ni miungu iko ndani. Na ndio maana kwenye Mwanzo ile, Mwanzo hii Mwanzo 35 mstari wa 2 ametueleza.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili nguo zenu iliyoko kwenu pamoja na wa nyumbani mwenu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ule mstari wa 4, nao wakampa kwenye Mwanzo 35 hiyo mstari, wakampa miungu. Cheki anachozungumza, wakampa miungu iliyokuwa mikononi mwao, miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, wakampa na pete. Kwa nini wakampa pete? Zilikuwa zinaabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu gani kinaweza kikakuondoa kwenye miungu inayotesa? Kanisa linapita kwenye tumungu twa kanisa, tupo twingi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu yuko pamoja na sisi. Wangetutoa hai tungekufa kama maiti, kama nyama, wangetukula kama nyama ya ng'ombe, kwa sababu wana hasira. Ukikaa na mtu anaongea uongo, tayari unashirikiana naye uongo, madamu namsikiliza. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 16. Cheki anachozungumza, wakamtia wivu kwa miungu mingine. Wanamtia wivu nani? Mungu, kwa sababu wanaiabudu miungu mingine. Wakamtia wivu kwa miungu mingine, wakamkasirisha kwa chukizo, kwa machukizo walioiendea miungu mingine. Mungu hakupenda, akakuta wanaheshimu mungu mwingine. Ndugu zangu, kuna bwana mmoja ni mjomba yetu kama sikosei, kwa upande wa mke wangu. Nimesema hivyo kwa sababu ni wa nyumbani kwetu. Kila Jumapili anatoka Tunduma kwenda kuabudu miungu ya kwao. Wanaenda wapi? Huko Iyela wanaita. Na imepanda ile miungu, wakifika wakisema saa 1 kamili, ole wako uchelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anavyoiheshimu ile miungu, alivyofika nyumbani akaniambia, Roho, yani Mungu wetu ana nguvu bwana. Nikasema, huyu bwana anazungumza Mungu gani? Asa Mungu wetu ana nguvu. Yupi? Akasema ananisafirisha kwa dakika chache. Sio kwamba anazungumza kwa kujificha, ni peupe wala sio ndoto. Nini? Anamwamini yule Mungu. Sasa wewe Mungu wako anakusaidia nini kwenye maisha yako? Mungu wako anakujibu nini kwenye maisha yako? Kuna kitu gani umefaidika kwa huyo Mungu aliye hai? Tuna mambo mengi ya kufanya, lakini kwenye Yoshua ile 24 mstari wa 20, Joshua 24 mstari wa 20. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo nitageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatenda, badala ya kuwatenda mema. Umenisikia ninachozungumza? Dada? Kuna mambo anasema, mkiacha, mkienda kwa miungu mingine, msipoenda kwa huyu Mungu aliye hai, mkimwacha yeye mkaiendea miungu mingine, yeye atawaacha ninyi na kuwatenda mabaya. Ni mabaya gani anasema? Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Mabaya anayozungumza, atakupiga mapigo ya maisha magumu, atakupiga mapigo kwa familia, atakupiga mapigo kwa nyumba yenu, atawaangamiza wote, asiwepo wa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa litazidi kuwa na wambea kuliko waombaji. Ujue miungu mingine imeingia kwako. Nimesema Joshua sura ya 24 mstari wa 20. Na Mwanzo tulisoma, wale ambao mmechelewa. Mwanzo 35 mstari wa pili tulianzia.
Unaweza ukafika mpaka wa 5. Kwa kwenye Joshua hiyo ni Joshua 24 mstari wa 20. Kama mkimwacha Bwana na kutumikia miungu mingine, ndipo nitageuka na kuwatenda mabaya. Madamu mmeenda kwa Mungu mwingine, Mungu anawapa adhabu ya malango ya familia yenu, ya malango ya nyumba yenu, ya kutembea kwenye magumu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba anayetembea kwenye magumu ni Mungu ameruhusu. Kuna wengine wameruhusiwa kwa sababu Mungu amewaacha, anaachilia mapigo juu yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, tuko pamoja. Naomba nisikilize, usiende kwa miungu mingine ukaiabudu. Ile kushiriki kitu tayari umeingia, unakuwa na alama ya kuingia kule. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu twende mbele kwenye ile ile 24 Joshua. Joshua 24 tulikuwa mstari wa 20, turukie mstari wa 23. Anasema hivi 23, akasema basi sasa ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mukaelekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Okay, kanisa la Mungu, naomba niangalie huko. Acha kuangalia kitabu chako, si umeandika? Anaposema ondoeni miungu iliyoko mioyoni mwenu. Amen, amen. Kuna tumungu tuko kwenye roho za mioyo ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile unachoongea kinafanana na Mungu au kinafanana na kitu kingine. Kama kinafanana na Mungu, ndani mwako amekaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama moyo wako umebeba kitu kingine kisichokuwa na maelekezo ya Mungu, kinakuwa ni kikwazo kwa Mungu. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Kama huamini, hebu nenda kwa watakatifu. Siku moja fiwa, ukifiwa ghafla utashangaa umefunga nini? Kitenge wapi? Kilichosababisha ufunge nini? Ni sheria ya iliyoanzishwa na baba zetu. Afadhali saizi watakwambia funga na kilemba cheusi. Afadhali saizi kiturano kimeingia, wanavaa gauni jeupe, wanakuvalisha na gauni jeupe. Lakini zamani ilikuwa uvae gauni nini? Jeusi. Maana yake ni kwenda njia ya weusi. Amen. Sisi ni wagizani. Sasa kule kuvaa nguo nyeusi ilikuwa inamaanisha eti ndio umefiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufunga kitenge wapi? Kiunoni. Na unakuta mama amefunga kitenge kabisa, cheki kulia kwake. Amen, amen. Nini kinamsumbua? Tumungu twingine tunamsumbua. Kulia kwake anakolia, cheki anavyolia. Eyo uwaponye yao waliotangulia. Nini kinamsumbua moyoni? Miungu. Una uhakika gani kwamba atakutana nao? Na kanisani unakuja, na ibada unahudhuria, na maombi unahudhuria, lakini kuna kitu kinakutesa, kinakwambia ukawaponyege. Wewe ndugu, tutagundua huyu alishaanguka miaka mingi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Unaagiza na kuagiza, kawaambie kwamba napata shida na chumvi, napata shida, hata maisha yaliyoko ni magumu. Wewe sio wale wanaokupa maisha magumu, ni tumungu tulikoko ndani ya moyo wako. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Unapotoka kwenye malango ya adui unaingia kwenye malango ile kwenda kusujudu kwa mtu tu, unaabudu Mungu mwingine. Sasa anaposema iondoeni kwenye 23, nirudie kusoma vizuri ile 24 mstari wa 23, akasema basi sasa ondoeni miungu mingine. Watu wa Mungu, anayesema watu ana miungu. Kaulize baba yako ilikuweje?
Kaulize mama yako ilikuwaje, na yeye alikuwa msengenyaji, na wewe umeingia kwenye kusengenya, na unasema watu na watoto wako hapo. Ugomvi ulio nao sio wa kwako, ni tumungu tumekaa ndani mwako. Ili uondoe, lazima uingie kwa Yesu aliye hai. Ameni. Jizamishe kwa Yesu, zama kwenye damu ya Yesu, vitu vyote vitaachia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wamoraviani wenzangu, haleluya. Lakini kuna tumungu tu wa Moravian. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakoje wa Mungu wa Moravian? Usiabudu vinavyotakiwa kwenda kuviabudu. Sujudia Mungu aliye hai. Achana vya kwa baba yako, achana vya kanisa la kwenu, elekeza kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ni kama vile, hebu ngoja nikwambie. Hivi mnajua umaskini ni tumungu? Tunakuwa tumekaa kwako. Kanisa la Mungu, haleluya. Naomba nisikilize. Unajua umaskini ni tumungu? Yeye amesema nitakunyima vyote. Kwenye Samueli sura ya Samueli wa kwanza ile sura ya 7. Samueli wa kwanza 7, Samueli wa kwanza 7, Samueli wa kwanza 7 mstari ule wa 3. Biblia inasema Samueli wa kwanza 7 mstari wa 3, akawaambia nyumba yote ya Israeli. Okay, tubadilishe tuseme nyumba yote ya kanisa la Moravian. Nyumba yote ya kanisa la Moravian. Akasema ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo inaitweje? Maashtoles yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Mnapoenda kumtumikia Bwana, ukiingia kumtumikia Bwana anakuondoa. Kumbuka, miungu ya kwanza tumeikuta ilianzia mikononi, tukaikuta miungu mingine imeanzia masikioni. Ilipotoka masikioni, maana yake masikio yakadaka kitu, yakapeleka kukiweka kile kitu moyoni, kikaanza kusujudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Okay. Yaani kuvaa unavyovaa sio wewe. Mungu mwingine anaweza akakuelekeza ila uvaaji huu ndio mzuri. Aliwahi fundisha mtumishi mmoja, asema hata unapovaa muombe Mungu, nataka kuvaa nguo hii kwa namna gani? Sio tu ukavaa tu kwa sababu unataka kuvaa. Kuna kitu kinakuelekeza kinaitwa miungu ya moyo wako, ambapo anasema ondoeni miungu iliyoko mioyoni mwenu mkamtumikie Bwana wa majeshi. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda mkamtumikie Mungu aliye hai. Wapi? Kwenye nyumba zenu, kwenye malango yenu. Mkimtumikia Mungu kwa uaminifu, maisha yatabadilika, mfumo wa kuishi utabadilika. Hutaomba chumvi tena, hutaomba nguo ya kuvaa, hutaomba hela, zitakuja. Haleluya. Lakini ili umtumikie Mungu lazima ujue kuchokonoa kwenye nini. Sikiliza kanisa la Mungu, huwezi kutoka kwa Mungu wa kwako bila kuingia na ngome ya sadaka kwa Mungu. Yaani hii piga huwa garagaza, nenda kaulize mashetani, nenda nyumbani kwenu kaulize miungu mingine, waambie baba zetu mlipokuwa mnaenda kuabudu kule milimani, mlienda na nini? Walienda na ulezi, walienda na unga. Hawawezi kwenda kwa mganga bila kitu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima waende na miungu ya kwao, wanamtolea na Mungu yule sadaka kwa namna yote ile ambayo unaweza ukabisha ama usibishe, lakini kuna kitu kitakuondoa mpaka umeingia kujiangamiza. Sikiliza, watakuombea kesho na kesho kutwa, kama hujui kuingia kwenye sadaka umekufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi enda kwa miungu anapoenda? Nani ameenda kwa mganga? Huwezi kwenda kwa mganga hujabeba chochote, unamletea mkosi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Mungu akabadilisha akasema, usije kwanza nyumbani kwangu hivi hivi, maana yake utakuwa unabeba laana. Sasa ili utoke kwa miungu mingi, sikiliza kanisa, hata tukuombee, naweza nikasema njoo tuombe hapa na mapepo yakalipuka, lakini unarudi bado na miungu mingine. Kanisa la Mungu, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Hebu turudi kwenye Mwanzo kwanza pale. Kuna kitu nataka nikuelekeze vizuri kwenye Mwanzo 35. 35 mstari wa pili. Mwanzo 35 mstari wa pili. Turudi pale ili tujue namna gani ambavyo cha kwanza ni amri imeamrishwa. Anaamrisha. Mwanzo 35 mstari wa pili. Twende soma.
Yakobo akawaambia watu wa nyumba, narudia.
Twende pole pole, usiende haraka mtumishi wa Mungu.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Akawaambia watu wa wapi? Wa nyumbani mwake. Yakobo leo ni mchungaji, ndio maana nimerudi hivyo. Mchungaji anawaambia ondoeni miungu mingine. Wengine wanasema no, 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 tutaendelea kuwa na miungu hii. Anaelekeza wewe toa sadaka, wanasema anataka ni kula sadaka. Wapinzani lazima wawepo kwenye malango yoyote. Haleluya! Sasa hawa wapinzani usiwe nao. Twende mbele.
na wote waliokuwa pamoja naye,
Na wote waliokuwa pamoja na kuhani. Ehe.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Kwisha habari. Ehe, endelea mbele.
mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Amen. Alikuwa na maana mkatubu maovu. Kuhani anawaagiza wote wa nyumbani mwake na walioko pamoja naye, si ndio? Tuondoe miungu migeni iliyoko nyumbani mwetu kwenye kanisa letu, ili tuangushe zile ngome. Lazima, sikiliza, sio dhambi. Wale wanaopingana na Mungu lazima wafe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Na ndio maana ya kuangusha ngome na madhabahu. Walipomwangusha Baali, wote waliokuwa wa Baali walikufa. Amen, amen. Wakapatana na Elia kwamba Elia, wanaoabudu Mungu mwingine, njoo tuweke madhabahu. Ile madhabahu haikuwekwa hivi hivi. Wale wa kwanza wakatoa ng'ombe ya kwao. Elia akawatega sana, na mimi nileteeni ya kwangu ya kutoa. Sasa kibano kinakuja kwa sababu walitoa huku, lazima waingie kwenye kibano. Wakaanza wao, wakaomba Mungu hawasikii. Okay, twende kwenye jibu. Jibu linasema hivi, walipoomba Elia akaomba, moto ukafanyaje? Ukashuka, ukalamba vitu vya kwao vile. Patano lilikuwa atakayeshindwa katwe. Amen. Jamani, haleluya. Ili kuangusha ngome za hapa, wapo walioshikilia kama kupe, lazima wapigwe kwanza. Wakishapigwa, wakianguka chali, oh, tunainuka na Mungu wetu, tunaanza kuimba ubombile tata, kwa kuwa bendera ya Yesu imefanyaje? Imeinuliwa juu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Unapoenda kuangusha madhabahu, usimwangalie rafiki yako kwamba huyu ni rafiki yangu bwana. Mungu atakutandika. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangusha madhabahu, ndio maana Gideon anaenda kuangusha nini? Lazima atoe sadaka kwa Mungu aliye hai ili kupindua sadaka iliyosimamia kwako. Kwa nini naongea hivi kanisa? Kuna kitu unajua, wanaponiambia jana, nilijaribu kukataa kwa kweli, nikatoa sababu zangu na mguu pia nikausingizia kwamba Sasa Bwana akaanza kuniambia, nikaona watu wawili wanagombana. Wanapogombana walikuwa kama ng'ombe, nikagundua hawa ni wachawi wanagombana. Wanapogombana nikatazama, kumbe wako ni maeneo ya kwetu, ya maeneo ya eneo la kwetu. Amen. Ile wanagombana nikamwona wamekuwa madume wanaume wawili zinapigwa, watakatokea na wamama wawili. Nikauliza kwa nini? Kumbe kuna makamanda wako hawa wawili na wamama wangapi? Wawili wako kushiriki kuomba miungu ya kwao Inapoharibiwa hapa, amen, wanatuma mashambulizi. Nikasogea kuwauliza, nini mnachotafuta? Ufalme. Amen. Ufalme. Kama huamini, nenda kwa Sakawanga kamfukuze kwenye kitanda chake. Alafu mwambie mama, nimekuja hapa, hii nyumba ni ya kwako. Unisikie kanisa. Hii nyumba ni ya kwako. Na kitanda hiki ni cha kwako. Alafu hukuwahi kununua. Hata kama Sakawanga hajui kurusha ngumi, hiyo siku atarusha ndani wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Maana umevamia ngome yake bila taratibu. Kwa hiyo tunapoenda kuichokonoa miungu ya kwao, kuna madhabahu wametengeneza, imewekwa maalum. Ukiwachokonoa wanatafuta sababu za kutaka kupigana na wewe. Usije ukakasirika. Wewe endelea kuomba, piga madhabahu zao. Kwa kuwa umeamua kuangusha ngome zao, wewe angusha. Wanasema halina akili, acha waseme. Wewe endelea kuomba kwa Mungu. Oh, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, kanisa la Mungu. Hatuwezi kuogopa miungu yao, tutaiangusha tu kwa jina la Yesu. Hata kama agent yupo atakayesema walikuwa wanasema wanaangusha, wewe kaseme tu, sisi tunaendelea. Hata kwa siri tunaendelea. Ukiwa unatuona tutakimbilia mlimani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nimepakuta. Tuanze mstari wa 51. Pale Hesabu 33 mstari wa 51. Hebu zungumza uliyepata, soma Isaiah.
Nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani
Yes sir. Mtakapovuka mto wa Yordani,
na kuingia nchi ya Kanaani,
na kuingia kwenye madhabahu ya Yeriko,
ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi.
Hebu naomba sikiliza, rudia mtumishi hapo kidogo.
Ndipo mtakapowafukuza wenyeji wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote
Ndio.
yenye kuchorwa sanamu, na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunja kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtalisi nchi kwa kufanya kula kama jamaa zenu zilivyo.
Point iko kwenye 55. Twende 55 hapo.
55 anasema, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakapo wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu.
Ndio. Amen. Asante mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu hajanielewa hapo, kanisa la Mungu. Sikiliza, anaposema kuvunja madhabahu lazima ufumbe macho. Amen, amen. Kuna wenyeji waliotangulia Yeriko hapa, walijenga madhabahu, wanafikiria kwao. Lazima uwapindue, usiwaangalie machoni. Haleluya. Unapowaacha, unapocheka nao, kuna kitu kinapandikizwa juu yako. Haleluya. Watakuambukiza vya kwao, vya kiroho vinakufa. Acha kucheka na wenyeji wa hapa. Sikiliza, acha kucheka na wenyeji wa hapa. Wenyeji wa hapa pindua kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Acha kuongea kuwashirikisha mambo ya rohoni. Hata wakimsema mwenzako aliyeokoka, mwambie okay, mseme tu, lakini nawachua kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sio wanakusema huku na wewe unaunga mkono, umefeli. Ondoeni hao watu, waangusheni, wala msiwaogope. Mkiwaacha watakuwa kama miba machoni penu. Kwa Kinyia tungesema mlipo tu wanakututa, mtashindwa hata kuomba. Watachoma sindano moyo wako, alafu utakasirika. Ukishakasirika unapoa kiroho, wameshakumaliza, wanaenda kwa mwingine. Ndicho anachozungumza pale anaposema watakuwa kama miba. Umefunga pale mtumishi, arudie 25, ule mstari wa 55. Naomba sikiliza kanisa la Mungu, ukiwaacha hao watu wanaendelea kukua na wana ushirika, wana ushirikiano. Haleluya.
Asante. Mstari wa 55 anasema, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi Watoke mbele yenu. Ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa.
Mnasikia kanisa la Mungu? Muwafukuze kina nani? Wenyeji. Lazima wapigwe. Amen, amen. Anapokuja mtu mgeni akazungumza mambo kama haya, kuna kitu kinakuwa. Anapokuja mwenyeji kazungumza, unaona kama kawaida, lakini kuna kitu kipo ndani hapo. Wale wenyeji mnapowaacha watakuwa miba au kama sindano machoni mwenu. Kanisa la Mungu, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Saa imefika, haleluya. Waliokuwa wanakusumbua lazima waangushwe chini, waliokusimamia vibaya lazima wapigwe, kwa sababu na Bwana wa majeshi ambaye ni kamanda wa makamanda. Haleluya. Jamani, nikwambie ukweli, mimi unaniona nilivyo, niwe membamba, yani ni komando, sikutani. Unaogopa nini? Hata wakae kikao cha kukuroga hawataweza. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawataturoga maana tunaye Bwana wa majeshi. Kwa hiyo lazima tuangushe ngome za wenyeji. Wenyeji wametutawala, lazima tuwafukuze kwanza. Ukiwaonea huruma umekwisha wewe. Kwa hiyo saizi ni kutandika tu. Amen. Tandika. Dada, atakaye kuibia mume wako ni mwenyeji. Rafiki. Siasa za kwanza anaanza kutunga plan. Aro, unajua mume wako hakupi matumizi mazuri. Anakushawishi. Cha kwanza anateka akili. Anakwambia roho, mimi nitakupa ya mboga hii hapa. Anakuachia 10,000 kwanza, siku ya kwanza. Unaanza kuchanganyikiwa na yeye. Moyo wako unaanza kumbeba yeye moyoni. Amen. Ndivyo wanavyokuja wenyeji. Watakwambia roho, sisi tume hapa kanisani hatukuwahi kuweka mkesha wa kuomba. Watakwambia hatujawahi funga na kuomba. Haya mambo umeanza kuyaleta mageni. Sisi tuna Mungu wa kwetu. Maana yake moyoni anasema tunaye Mungu tunaye mwabudu. Haleluya, haleluya. Lazima tumwabudu Mungu wetu. Usikubali juu yao. Waambie tunaenda kwa Mungu aliye hai. Kanisa la Mungu, haleluya. Watakuwa kama miba machoni mwenu na kama sindano machoni mwenu, na miba wapi? Bafuni mwenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ogopa sana watu wanakuwa kama watakatifu, lakini nje ni mbwa mwitu. Kanisa la Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima turudi sasa kwa Elia. Elia anapotaka kuondoa miungu mingine hakwenda hivi hivi, wamepatana kwa sadaka. Wamepatana kwa sadaka. Wanaenda kwa Mungu Baali, wanasema Baali tunaomba tusaidie. Wanakuta Baali hajibu. Wanasubiri Mungu wa kwako. Amen. Wewe ni Elia, acha wakutumbukize kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Wakikutumbukiza kwenye shimo, tumbukia na Yesu. Yesu atatafuta njia ya kukutoa. Haleluya. Wakikupiga mawe, waambie nipige pamoja na Yesu. Wewe pigwa na Yesu, Yesu atageuza yale mawe yatawarudia wao. Haleluya, haleluya. Wanaomba ufilisike, lazima wafilisike wao. Wewe inuka kwa jina la Yesu. Mwambie wewe ni Bwana wa majeshi, ninaye simba wa kabila la Yuda. Jamani, hebu piga makofi kwa Yesu hata kama hutaki. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezekani tukae kwenye mateso. Tumekaa na watesi. Tunawaona kwa macho, alafu tunawaangalia tu. Wewe watesi tandika. Jamani, hivi anakuibia mume wako, unacheka naye? Dada, tutakuona kama siku. Na unamuona anatoka naye, si ndio? Jamani, haleluya. Naomba simama. Nyosha mkono wako namna. Fumba macho, usifumbue macho. Nashukuru kwa kuwa umefumba macho. Nataka nikuelekeze. Kama unaota Ndoto kwenye usingizi, unaota ndoto kila mahali huko nyumbani kwenu, na saa zote unashika, unakutana na waliokufa. Weka mkono wako kifuani. Naomba usimwangalie mtu, fumba macho basi. Wewe weka, mimi najua wewe. Hiyo ni maroho yanakutesa, ni maroho yanakutesa. Hao waliokufa walishakufa, kumbukumbu wazao hazipo. Yesu wangu, watu wengi wameweka. Weka kifuani pako. Kama unaona ndoto za umaskini, weka kifuani pako na huwezi kutoka. Yesu wangu, wewe usiogope, wewe weka tu, weka tu. Sio ukaogopa, najua nataka nifanye. Huo mkono ulionyosha juu, fuatisha maneno haya. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja kwako kwa saa hii, kwa maana wakati nilio nao ni mgumu, ni mgumu, siwezi kutoka peke yangu bila ya wewe. Na kuomba, ee Mungu wangu, haya mateso yaliyoko ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, ni miungu imekaa ndani yangu, kwa kuwa jina la Yesu ni moto ulao na kuomba, ondoa hii miungu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu
Kila miungu inayonihukumu nami naihukumu kwa jina la Yesu, naihukumu kwa damu ya Yesu, kwa kuwa Yesu ni ngao yangu. Naomba Bwana nifunike kwa damu yako. Funika macho yako hivi. Dakika zetu zimeisha. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mama huyo, nakushukuru kwa ajili ya mama huyo. Hizo ndoto anazoota sio halali kwake, wale ninamfukuzia ili wampeleke mpaka kwenye mauti, mpaka kwenye kifo, mpaka kwenye kifo. Nini? Malango yao yamefungwa, hawezi kutoka bila wewe kufungua. Yeye na watoto wake. Kuna kilio anachoomba. My Lord, my Lord, my Lord. Mungu, kilio cha mama huyu naomba kisikie. Kilio cha mama huyu ikiwa kimefungwa kwenye malango ya nyumbani, ikiwa kimefungwa kwenye malango ya familia, ikiwa kimefungwa kwa bibi na kwa babu, nini sadaka aliwapa kama chakula, wakaunganisha na madhabahu ya nyumbani kwao. Sasa sikia, miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya malango ya kwenu, na ihukumu sasa kwa jina la Yesu. Out! Kwa jina la Yesu. Out! Mungu, najua kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Miungu ya kwenu out! Muangalie baba, muangalie tu bidii ya kuwahi kanisa. Wanajaribu kumkatisha tamaa, na roho ya kukata tamaa imeingia kwake. Nami hiyo roho ya kukata tamaa, sikiliza mama, unaondolewa sasa kwenye mateso, hutakata tamaa. Mafanikio yako yanarejeshwa, faraja yako inarejeshwa kwa jina la Yesu. Out! Yesu mponye na kumweka huru. Yesu mponye, anachotamani kipo ndani, lakini miungu ya kwao inazuia. Out! Kilichozuiliwa mbele yako dada, nakiondoa sasa. Kilichozuiliwa mbele yako kiwe cha miungu ya kwenu, cha miungu ya Kindari, cha miungu ya Kisukuma na kipawa. Kiwango chako ni kikubwa, lakini kimefungwa kwenye anga, wala hakuna wezaye kusema fungua. Sasa tunafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo machozi yako yanajibiwa na Mungu anakujibu sahihi. Mungu anakujibu sahihi. Madamu moyo wako umefunguliwa, Mungu anakujibu. Kile unachokihitaji kishuke kama nta ya moto, kishuke kwenye mwili wako. Moto, fire! Yesu, unaweza kumshushia nguvu yako na kumpa majibu, na kumpa majibu huyu dada. Kuna kitu kimefungwa, kuna kitu kimefungwa kwa jina fire. Yesu wa Nazareth, unastahili wewe peke yako. Na mama huyu mpe nguvu, e Bwana, na yule mama mpe nguvu dakika hii. Asante kwa dakika hii katika jina la Yesu, amen.